Changamoto hazituwezi, na saa zingine unahitaji kufanya maamuzi magumu. Sema kufanya maamuzi magumu. Unajua kuna wakati unafanya maamuzi magumu na watu wanafikiri kama maamuzi magumu tunayafanya tu. Mimi nimeamua kufanya maamuzi magumu, nifanye maamuzi magumu, nimeamua kufanya maamuzi magumu. Na Ukristo unahitaji maamuzi magumu. Baba yako na mama yako hawataki uokoke. Mume wako hataki usali bonde la baraka, anasema kwani makanisa ya kishenzi tu hayo. Hataki usali hapa, anakuambia kwani makanisa tu mapepo tu yale. Bila maamuzi magumu hautosali. Nazungumza na mtu. Wengi waliopo hapa ni wale waliopitia maamuzi magumu. Sema mimi ni mtu wa maamuzi magumu. Amen. Unataka kuacha dini yako, dini ambayo ilikutoa tangu utoto. Baba yako yuko mle ndani anakunywa pombe kwenye hiyo dini. Unataka kuacha hiyo dini ambayo baba yako ana wanawake 90. Unataka kuacha hiyo dini. Bila maamuzi magumu huwezi. Huwezi ukaacha hiyo dini. Ngumu sana kuacha dini hiyo bila maamuzi magumu. Sasa hapa tunafanya kwa maamuzi magumu kwa jina la Yesu. Unaambiwa kwamba kunywa dawa uzae, unasema sitaki kunywa dawa. Na anayekwambia kunywa dawa ni mume wako. Unasema sinywi dawa, na mnywa Yesu. Maamuzi magumu hayo. Haleluya. Haleluya. Anakwambia kwamba utakunywa, kama hutaki kunywa utaondoka, utaishi kivyako, nenda ukaishi na huyo mchungaji mume wako. Sema sawa. Maamuzi magumu hayo. Sema watu wa maamuzi magumu ndio wanaotoboa. Pigia kelele Yesu, mimi ni mtu wa maamuzi magumu. Leo kwa maamuzi magumu nilionayo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa maamuzi magumu. Watu wa maamuzi magumu. Musa anaambiwa kwamba Bwana hatoki mtu, anasema natoka mtu hapa, tena sitoki mwenyewe, natoka na hawa watumwa uliowaweka miaka kadhaa chini yako Farao. Farao anamwambia Musa, wewe ni kichaa, unijui, naweza nikakuweka ndani.
Amen.
Maamuzi magumu.
Amina.
Maamuzi. Usidhani kama kuokoka ni jambo jepesi. Mpaka uanze kuona miujiza inakuja, miujiza inakuja kwako, unaifurahia miujiza. Maamuzi magumu. Bila maamuzi magumu lele mama, hakuna miujiza bila maamuzi magumu.
Amen.
Hakuna. Hauipati miujiza. Maamuzi magumu. Ha?
Amen.
Maamuzi yaliyosababisha wanafunzi wa Yesu wakakaa chini yake mpaka sijui saa ngapi hawajala. Maamuzi magumu ndio ulisababisha muujiza ukashuka kutoka mbinguni.
Amina.
Siku hiyo maamuzi magumu waliokuwa nayo sababisha wakaona mikate mitano inakuwa maelfu ya mikate, wakaona samaki wawili wanakuwa maelfu ya samaki, na watu wakala wakaacha. Leo ni siku ya maamuzi magumu, lazima tupenye kwa jina la Yesu.
Amina.
Leo nilikuwa nazungumza na mama mmoja ofisini mwangu, ananiambia kwamba mume wangu ananiambia kwamba sijui kwamba dini yake kule ndio nzuri. Nikamwambia mama, huu ndio ujumbe wangu leo.
Amina.
Maamuzi magumu.
Amina.
Maamuzi magumu yana thawabu yake iliyo kubwa sana. Ndani ya huyu Yesu ndimo kuna uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu, ulikuwa nuru ya watu. Na kama ulikuwa nuru ya watu, huo uzima unakuwa nuru yetu leo. Ulikuwa nuru ya watu. Kama ulikuwa nuru ya watu, inakuwa nuru yako siku ya leo. Nayo nuru,
Amina, amina, amina.
nayo nuru, maandiko yanasema yaangaza gizani.
Amen.
Giza la magonjwa, nuru yangaze. Giza la ukiwa, nuru yangaze. Giza la kukataliwa, nuru yangaze. Giza la umaskini, nuru yangaze. Nuru ya upweke, nuru yangaze. Kwa jina la Yesu. Maandiko yanamalizia neno yakisema kwamba wala giza halikuiweza nuru.
Amen.
Sema haleluya. Wala giza, sema wala giza halikuiweza nuru. Juu ya maisha yangu giza haitaliweza nuru. Juu ya maisha yangu giza Amani, mimi ni mtu wa amani, nuru inaniangazia asubuhi ya leo. Haleluya! Orabayata, mpigie Yesu makofi mengi. Inua mikono yako juu namna hii, mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Sema hili neno lililosema maamuzi magumu. Si jambo jepesi kuacha mila na desturi za nyumbani kwenu zilizosimamiwa kimsingi na babu kizababu, baba akasimamiwa na babu, na leo anasimamiwa babu. Wewe uziache hizo. Maamuzi magumu.
Amina.
Tunapita kwa maamuzi magumu.
Amen.
Ngoja nikwambie, Mungu ameyakusudia.
Amina.
Anaondoa giza, nuru inatawala.
Amina.
Anaondoa giza, amani inatawala. Ndani yake hakuna giza, ndani yake ndimo ulimo uzima, ndani yake ndimo kuna amani, ndani yake ndimo kuna usalama, ndani yake ndimo kuna kula kwangu, ndani yake ndimo kuna amani inayoitaka.
Amina.
Kadiri nuru ya siku mpya inavyotokeza, kadri nuru ya siku mpya inavyotokeza, na giza hutoweka moja kwa moja ndani ya siku hiyo, kwa sababu Bwana wa majeshi, Bwana wa wapi?
Wa majeshi.
Bwana wa majeshi ametokea katika hiyo hali.
Amina.
Hali yako ya uchungu, sema hali yangu ya uchungu, hali yangu ya uchungu, sema kwa nguvu.
Hali yangu
Hali yangu ya kusubiri, hali yangu ya uchovu, kuanzia sasa, hali yangu ya kukata tamaa inatoweka ghafla, inatoweka ghafla. Hali yangu ya tabu inatoweka ghafla kadri nuru inavyoangaza. Hali yangu ya kukata tamaa, hali yangu ya majipu, hali yangu ya maumivu, hali yangu ya kuumizwa inatoka ghafla. Kuanzia sasa, kila kipengele cha hofu, hakuna hata aliyesema amina.
Amen. Amina.
Kila kipengele cha nini? Fanya hivi, fanya hivi. Kila kipengele cha hofu, piga hivi, piga kabisa.
Cha hofu.
Kila kipengele cha hofu, kila kipengele cha hofu, kila kipengele cha hofu, achia, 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 achia. Kipengele cha hofu, toweka, toweka, toweka. Amani yangu njoo, njoo, njoo. Amani yangu, amani yangu itokanayo na Mungu nairejesha kikamilifu, nairejesha kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, Bwana waaibishe.
Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Bwana waaibishe.